We binti, kama upo, acha hiyo tabia. Kawaambie wale vijana, waambie mimi nilikuwa tapeli. Tafuteni wanawake wazuri wa kuwaoa. Mimi nilikuwa tapeli na mchungaji amenikemea. Kawaambia ukweli. Maana wanakataa mabinti wa maana, wanafikiri wako na wewe, kumbe umewapanga foreign. Hawajuani. Sasa hiyo 9, 10, kuna vijana wa kiume. Hao ndio hatari. Vijana wa kiume hao ndio hatari, yani hawaaminiki kama bodaboda. Kwa sababu bodaboda hajawahi kulizika abiria. Amekubeba, mnaelekea, akimwona mtu anasema wapi? Unamwambia mbona hujanifikisha mimi? Anasema tunapokwenda sio mbali. Wapi? Narudi nakukuta hapa. Bodaboda hawaliziki. Yaani amepata abiria, anatafuta abiria. Unamwambia bwana nipeleke Gongo la Mboto, anasema hatutaenda mzee. Alafu anatafuta mtu abiria hapa Kariokoo. Anamwambia naenda mara moja narudi nikukuta hapa. Yaani akafike Gongo la Mboto, huyu mtu bado anamsubiria hapa. Ameweka booking. Kwa wako vijana wenye tabia ya boda, waendesha boda boda. Yaani haliziki. Ana wachumba karibia sijui mia ngapi. Na bahati mbaya wengine wanaimba wote nao kwaya pale. Huyu anamwahidi, huyu anamwahidi, huyu anamwahidi. Sasa kabinti ka watu kanakomana kuimba, kanajua nimepata wa kwangu hapa. Kwa hiyo lazima nijitume, maana tayari application imeshakamilika. Kumbe anajituma kwa jitu ambalo tapeli. Ndio unaanza kuuma. Jamani wachungaji mtuombe na majaribu. Majaribu gani? Yaani kuna mtu alipanga kunioa alafu kwa hiyo ameniacha. Sasa kuna tatizo gani? Angekuwa ameniacha tu basi. Hakuna tatizo gani? Sema. Unamwambia ulianguka naye. Ndio hivyo hivyo. Sasa ulianzaje? Ulianzaje kufanya uzinzi wakati wewe ni mwana wa Mungu? Ndio nyinyi ambayo Paulo anasema tuwakemee, tuwafukuze, mkae pembeni. Wewe Mkristo wa kweli, upo kanisani, unaimba na kwaya, unaendekeza uzinzi. Alafu haya ni mambo ambayo watu siku hizi hayahubiriwi. Wachungaji wataki kuyasema. Maana unaanzaje kusimama mbele wazinzi kama mupe anaona itaonekana mshamba. Kwa jamani, tuishi maisha mazuri, tutinze maadili, tuishi kwa maadili. Maadili gani sasa? Tufafanulie. Kama Wakristo tutunze ushuhuda. Kivipi? Tueleze, unaficha nini? Ndio maana tumekuja wengine tumeamua kujilipua. Pote pote mnatuita washamba, wahubiri hawajasoma. Hawajasoma. Nani hajasoma? Nani hajasoma? Degree iko hapa. Ninaamua kujilipua ili kuliponya kanisa. Tuseme yale ambayo watu wengine hawataki kusema.